Nieleze majina yako alafu tuendelee.
Majina yangu naitwa Samba Mwarabu, Mama Samba Mwarabu. Ni mkaaji wa Voi, Taita County. Nimezaliwa Taita, lakini maisha yangu nimeishi Mombasa. Kaa Mombasa, kaishi na mume Mluhya, kaishi vizuri tu, lakini baadaye akaanza vita. Mimi nikiwa kwao huko nimetulia nafanya shughuli, nilipapenda sana. Huku yeye anatembea na wanawake wengine. Simu zilikuwa hakuna, lakini kuna landline. Nikapigiwa simu na jirani, nikaelezwa fanya haraka uje ama utampata mume wako anaenda na fulani.
Na tangu muoane ni lini na mlikaa muda kama gani na yeye? Ama mmeishi muda gani wa ndoa na yeye?
Ai, tumekaa tulioana 70, 78, 77, 77. Yeah, 77.
Nieleze maisha yenu ya ndoa ilikuwaje tangu 77? Ehe.
Tuliishi vizuri sana. Kiukweli alikuwa tumependana. Yaani ile ukweli mimi nilikuwa sifui nguo, tunavua sote tunaweka kwa kapu. Anafua Alhamisi akiwa off. Off yake ndo anarauka kufua from 5 mpaka saa 5 saa 6 akimaliza aenda sokoni Mwembe Tayari. Soko ilikuwa pale Mwembe Tayari, ile ya marikiti ilikuja nyuma. Ndio nafanya shopping yetu ya mboga na nini za wiki moja mpaka Thursday next week. Kwa kweli alinipenda na mimi nilimpenda. Lakini tabu yake ilikuwa ni wamama, wanawake wa nje. Sasa nilipojua hilo ndio lilifanya ndoa yetu ikasambaratika. Maana hata alipotembea na rafiki yangu akanichapa nilipotaka kumkataza, basi na mimi nikamwambia na mimi nitatembea nje.
Kwa hivyo ulipojua anatembea na wewe ukasema lazima utamtandika kiboko.
Nilimwambia sasa, wewe wafuata beti, wafuata wanawake watu wa pesa, mimi na mimi ndalala na mume na mimi nipate pesa.
Na wakati huo mko na watoto wangapi?
Tulikuwa tuko na watoto wanne. Watoto wanne. Basi tukaanzia fujo hapo, mimi nikaanza kwenda kutembea, kuchukua mabuibui kwa dada yangu marehemu, navaa. Hata naweza kumpita mahali hivi lakini hanijui, maana nimevaa buibui nimejifunika kabisa. Sasa ikawa life yangu sana sana nimeingiliana na Waislamu. Natembea, sasa na mimi niko nje, saa nyingine ananibembeleza, ananifuata, ananichapa town, ananiburuta turudi nyumbani. Mpaka watoto wale wengine wanachukua peleka kwa shemeji yangu, alikuwa anaishi Frere Town. Lakini saa ingine nabembeleza narudi, naja tukakaa, akinipiga naenda. Sasa kujafika nyuma, mimba ya mwisho nilipata na mwanamume mwingine ambapo sikutarajia. Sisi
Ilikuwa kuwaje?
alikuwa amenichapa vizuri sana, nikatoka. Nikaenda kwa marehemu dada yangu. Sasa kwa dada yangu alikuwa nyumba yake ndogo na bwanake, mtu alikuwa hapendi watu kuja bila mpango. Sasa mimi naenda pale tu kujituliza, kuoga, kuvaa nguo alafu natoka, nachukua buibui. Sasa kwa mama wengine tumepangana nao, wakasema wako na wageni wao wanaenda Bamburi Beach. Mimi nikawafuata, tukaenda sote. Bamburi Beach tukatukutana, tukaenda beach huko na mchanga. Baadaye tukarudi mpaka Mombasa Beach tukaenda. Basi baadaye tukafumkana kwa sababu kila mmoja kuna mwanamume wake. Mimi nikaenda kutembea na huyo bwana usiku huo huo. Hakuna tulijuana ati wiki. No. Ni siku hiyo hiyo moja usiku na tukajuana. Tukatembea kujafika saa 7 kila mtu akaenda na mtu wake. Basi nikaenda nikalala naye. Kiukweli sijawahi muona, simjui na sikujua kama nimepata mimba. Within that time, I think after a week or two, bwanangu akawa ananitafuta ananichapa, kama ananichapa mpaka tukarudiana tena. Katika hali hizo kumbe vile nishashika mimba. Sasa tukakaa na yeye, twalala na yeye. Mara akinichapa natoka naenda. Natembea na mwanamume mwingine yote tu, lakini narudi hapo. Ananipiga narudi tu. Basi tukaendelea mpaka nikazaa huyu mtoto. Mtoto alipozaliwa, mimi nilizaliwa nyumbani. Akapokea mtoto kama kawaida tu. Hatukujua kama ni si wake. Tukakaa mtoto mpaka akafika miezi 3. Mimi na mother-in-law wangu yeye huja nikishajifungua tu, mama yake huja, huyo bwana mama yake huja akakaa miezi 3. Basi mama akakuja, tukakaa hapo. Sasa mwezi wa 4 mtoto alikuwa anatambaa. Katoto kazuri kana afya. Sasa mimi naoga bafuni, wao wako jikoni na wifi yangu, nikawasikia wakiongea Kibaluya. Mimi kwa sababu nimeishi huko nakijua, wao wanajua sijui. Wanaongea, mkera mugusi ibura mwana. Bura mwana mrawi bura msungu. Mkera mugusi ibura msungu. Nikasikia niko bafuni, nimezaa mzungu. Anasema bibi ya Mugusi amezaa mzungu. Huyu mtoto sio wa Mugusi.
Na Mungu si hasikii, kwa sababu huyu mwanamke amemtilia madawa, amemkalia. Watu wa Mombasa ni watu wachawi sana. Wamefanya mtoto wetu haoni wala hasikii. Maana alikuwa akitoka kazini anakuja nyumbani. Pumzike saa 12 anaenda. Alikuwa ni waiter, Severance Lodge. Basi tukakaa vizuri mpaka mtoto wa saa wakati huo miezi 4 ndo naanza kuelewa sasa. Nikaenda kutoka bafuni nikamwangalia mtoto kweli nikakuta yuko zaidi ule upe umezidi. Ndio na mimi nikashtuka. Sikuwauliza. Lakini ikawa mama anaenda kumpokea mwanao kule VOK. Basi ilikuwa saa 9 ishasimama, ashashuka. Mama akamfuata, akajaribu kumueleza wakakosana. Akasema sawa. Sasa mama ikabidi aende kwa Waluhya sasa wenzake, wale wanawajua. Kaenda kawaelezea ndo akaja kumvamia nyumbani. Wakamwambia wewe mpumbavu wewe. Dango na mwanamke hapa matako matako nini? Huyu bibi amekuzalia nje, mtoto ni mzungu.
Kwani wakati huo wote tangu mtoto azaliwe miezi 3 4 hakujua mtoto akiwa mdogo?
Hakujua. Unajua wakati mnapendana yafunika mambo mengi sana. Ukiwa na upendo wa kweli mambo mengi unafunika, hata huwezi kuona. Ndio nasikia Waswahili wanasema hii mtu anaweza kuwa hana jicho lakini utaona kengeza. Kumbe hata hana jicho kabisa. Lakini wewe hata wako tu kwambie nini hutaona. Ila tu lije likukere wewe mwenyewe, likufike moyoni mwako. Upendo ukiisha basi ona kila maajabu.
Ilipojulikana sasa ikawaje?
Ilipojulikana sasa mtoto si wake, yeye siku hiyo akachukua off. Akaenda na mtoto Likoni, sikujua. Kaenda kavuka naye, alivyokuja nielezea akilia usiku saa 3 amerudi na mtoto. Mtoto ameshinda huko. Na niambia alikuwa amekusudia kumuua. Amrushe kwa bahari, alafu kitambo watu watafutwa waje kumuokoa, utakuta amekufa. Lakini roho yake ikashindwa. Lakini alikuwa amesema na mamake na jamaa zake. Akawaeleza mtoto kama kweli ni, akasema si wangu huyu. Nitamuua. Siwezi kula damu ya mtu mwingine. Basi katika hali hizo, yeye moyo wake ukashinda. Usiku akarudi na mtoto around 9, 9:30 ndo anagonga mlango, kifungua ni yeye. Katoto kanakimbia, nimekula sijui nini nini nini. Ndo baba ananiambia njoo keti hapa. Ananiambia mimi sitawahi amini mwanamke hata huyu. Ikiwa mimi umenizalia mtoto hapa wa mtu mwingine, I'll never trust a woman. Nikamwambia na kwa kuwa umenena, keti nikuelezee. Nikamwambia ni kweli. Wakumbuka kutembea na Beti? Wakumbuka nikikuuliza ukanipiga? Na nikakwambiaje? Wewe toa pesa upeane kwa mwanamke, mimi naenda lala na mwanamume nipewe pesa. Basi hapo ndo nilitembea na huyo mtu na simjui, ndo nikapata huyo mtoto. Basi ikawa hivyo, nikamueleza ukweli. Akaniambia tena umefanya vizuri, maana umenieleza. Mwanamume analia machozi vibaya sana.
Bwanako akalia.
Mpaka nikamsikitikia.
Na analia kwa nini?
Anasikia uchungu. Hata mimi nilala na mwanamke mwingine. Haoni amelala
Ati umelala nani?
na mwanamume mwingine. Basi akalia sana. Na alipolia sana nikamwambia usilie, hata usibabaike. Nimekuambia tu ukweli. Sasa turudi pale tulikuwa. Kama bado unanipenda, nipende. Kama hutaki, maana mimi wewe ndio umeanza vita. Mimi nilikuwa kwenu, wewe huku nimekacha ni kazi, lakini sasa imekuwa si kazi. Wewe watembea na wanawake wengine. Sasa umesababisha wewe mwenyewe. Mimi nilikuwa siwezi kutembea. Ulikuwa unanitosheleza. Lakini umetembea mpaka nikakushika na ukanipiga. Basi na mimi nikaamua nifanye. Basi ikaenda draw pale.
Na ulipofanya ulisikia imeenda draw, ulisikia umeridhika?
Hata yeye sasa akakubali. Lakini kitu aliniambia cha mwisho, hata atakufa hata wai trust mwanamke. Trust ya kutrust mwanamke kwake ilikuwa imetoka. Nikamwambia ni sawa, na mimi sitarajii kuolewa na mume mwingine. Labda kutembea na mume tu. Lakini kuolewa na mume siwezi kuwa robot wa mwanamume tena. So tukamalizia hapo. Katika hali hizo mtoto sasa akabakia hivyo, ndo amejulikana si wake.
Na watu wa nyumbani walikuchukuliaje wale?
Nyumbani kwao na kwetu. Walipata hizo habari nimezaa mzungu. Wao walichukulia nimezaa mzungu, nimezaa mzungu. Sikujali. Madamu huyu wangu tumetengeneza. I don't care.
Yeah.
Sikujali hayo.
Na familia yako pia walisemaje?
Walisema hayo tu wakashika hayo. Lakini sikujali kabisa. Unajua ukiishi kujali watu wengine uta live life yako.
Yes.
Utaishi maisha ya watu wengine, utakuwa mtumwa. So me I never went for that. Mimi nilizingatia huyu tumetengeneza, lakini kitu alisema siku hiyo akasema yeye hawezi kukaa Mombasa tubishane kwa street anione na mwanamume mwingine. Na mimi nikamwambia mimi ni wa hapa, ni wa pwani, labda uondoke wewe, maana unakuja na gari ya moshi. Basi vita ilipigwa kweli vizuri sana.
Na wewe ulikuwa mweki?
Vibaya, mweke nini? Mtu anatembea na mwanamke, mimi natembea. Basi tu akanichapa town popote atakaponikuta. Kulikuwa na zile simu za booth. Siku moja anikuta pale hapo posta hapo juu.
Natia shilingi 3 napiga. Na watu wengine wanangoja wapige. Akanikuta pale akatoa simu akaanza kunichapa. Katetewa na watu. So amenitesa, alinitesa lakini ni kwa sababu ya hasira na kwa sababu ya upendo. Lakini aliyenifundisha, aliyenifanya niende nje ni yeye. Kutembea mpaka ngaja kamshika na mwanamke jirani yangu, rafiki yangu. Basi na mimi ikabidi na mimi niende nikatafute maslahi. Basi tukatengana. Haya, tukakaa, akasema sasa nenda Nairobi yeye, akaondoka. Akamsindikiza mpaka Riule pale, kaenda zake Nairobi, akatafuta kazi Nairobi. Mimi nikabaki Mombasa. Basi na mimi nikatafuta maisha yangu. Mimi nimeishi housewife. Akinitunza, sikujua kazi, sikujua kusumbuka akili yangu.
Na alipoenda Nairobi alipata kazi.
Pata kazi. Alikuwa anafanya kazi mahali kunaitwa Nawal Center. Lakini alikuwa hanisaidii. Anasema hawezi kusaidia mtu ana wanaume wengine. So nashukuru Mungu, nikakutana na mwanaume mwingine pia. Kamueleza shida niko nazo, akaniambia wacha shida zako hizi, usifikiri mwanamume atakutatulia, utazalishwa tena, tafuta kazi. Basi nikapitia kwake, akanifanya mpango, akapata training nini na nini, kaenda training. Imagine from a housewife, kaenda training, ndo nikaja pata kazi. Na kazi nikaifanya vizuri, nikalea watoto wangu. Mpaka kuna client wangu mmoja akaniambia kuna magari matatu, nichukue gari. Hivyo tu, akanipa gari ufunguo. Lakini watu hufikiria nilinunua na mzungu. Lakini huyu bwana alinipa gari bila masharti.
Na ni kazi gani hiyo ulijifundisha?
Sales. Sales and marketing.
Na gari ulipopewa bado unaienjoy ama uliiuza?
Nilikaa na gari, nikapeleka 1996, ikawa karibu ni na Malindi bus pale kuna Mombasa Beach, KRA pale. Malindi bus kanifuata, nikatia gari kwa mwitu mwenyewe, kwa ananifuata na horn, nikapanic. Basi nikaona nitajimaliza, nilikuwa natoka Malindi. So 96 Oktoba nikaandika driver. Basi driver akapeleka gari mpaka mwaka 2000, no, 99 mwisho nikaliuza. So hapo hapo ikawa maisha yakwenda vizuri. Hiyo 99 mwaka 2000 nikajikuta kama nachanganyikiwa, kazi siendi vile nilikuwa naenda, nikaenda nikipewa cheki zina bounce, so maisha yangu yakaanza kuharibika. Yakaharibika mpaka mwisho nikajaamua tu kuja hapa Voi. Na shukuru Mungu kwa sababu before nije Voi 93 nilikuja Voi, mama mwingine rafiki yangu ambaye marehemu sasa ndio akanitafutia, akaniambia kuna plot zinauzwa Mwakingali, nikapelekwa nikapata plot Mwakingali. Nikajenga room mbili za matope. Pakawa pana mama anaishi hapo na jamii yake. Basi nashukuru Mungu nilianzia hapo. Hiyo tu ndio ilinisaidia.
Sasa ukawa umehama kutoka Mombasa. Lini wakati huo?
Kutoka Mombasa mwaka wa 2002. Yeah, 2001, 2000 kamili naja lakini narudi. La kule kwa kabisa 2002. Na 2002 hapo nikakutana na watu ambao wanaongea neno la Mungu, mimi sielewi kitu. Maana na majeraha, yani nimejeruhiwa, moyo wangu umejeruhiwa, siwezi, sisikii mtu. Nataka tu nikae peke yangu. Basi katika hali hizo nikakaa, kijana wangu mmoja akafariki. Mambo mengi tu yakatokea, lakini nikaja mwaka 2002 nikakubali kubadilisha maisha yangu kumpokea Yesu. 2003 nikaacha mambo yote. In fact 2002 sijawahi tena kutegemea mwanamume ama kulala na mwanamume mpaka hivi ninavyozungumza. Niliamua 2002 mpaka leo hii.
Mwaka wa
Niliamua wakati ule, maana mhubiri nilikutana naye alinifundisha neno la Mungu. Kaniambia ili usimame na miguu yako, ili Mungu utegemee Mungu, ni mpaka uache ufuate sheria za Mungu. Na usipofuata sheria za Mungu, ukifuata sheria za nchi, basi za nchi utafungwa. Lakini kufuata za Mungu utaishi salama. Basi nilikuwa naumwa mwili mzima, siwezi kufanya chochote. Basi aliponifundisha neno la Mungu na kuniombea, nashukuru Mungu. Taratibu 2002, 2003, 2004 nikajikuta sasa ninakuwa mama sasa, nimeanza kukubalika. Maana nilikuwa nikawa rejected kabisa na kila mtu. Mpaka watoto wangu wenyewe.
Ulijuaje uko rejected?
Hakuna mtu anakusalimia, hakuna mtu anakuja kwako, hakuna mtu anataka kukujua unaishi vipi. Nilikuwa naishi peke yangu kama mchawi tu.
Wapi huko?
Mwakingali hapo. Basi nikatulia.
Kwa hivyo ulipohama Mombasa, ulihama na familia yako yote mpaka watoto?
Tukuhama nao. Watoto walikatalia Mombasa kwa sababu wamezoea mazingira yale. Sasa walipokatalia pale, lakini hajambo, maana walikuwa wamenaniwa. Kuna mmoja alitangulia kuja hapa, alipata bibi Mdigo mwaka 2000, nikamwambia siwezi weka mtu kwa nyumba ya kupanga na bibi. Akaja kuishi hapa mwaka 2002. No, 2000. So 2001 natembelea na natumia chakula nini, 2002 ndo mimi nikaja kabisa. Sasa huyo Mdigo akaendelea naye, mwisho wakaachana. So msichana naye akawa sasa ameenda university. Akadrop kwa sababu ya hali yangu. Akaji mama mwingine Mjaluo rafiki yangu Tukaongea naye akamsaidia, akawa anapata kwenda kule jioni na anafanya kazi, akajisomesha. Actually sasa hivi yeye ndio peke yake kidogo anamwangaza, amesoma na she can manage her life.
Wengine walienda wapi?
Wengine, mwingine alifariki 20, I think it is 2011 alifariki. Huyu bwana si nilipomjua Mungu, huyu bwana kwa sababu ya msamaha nilishuhudiwa, nikaambiwa usiposamehe baba yako wa mbinguni hawezi kukusamehe. Basi ilinigharimu sana, maana ndugu zangu walikuwa pia wamenikataa, wamechangia maisha yangu, yani mambo mengi tu, yani nikawa na uchungu. Sasa unapokuwa na uchungu mimi naumwa mimi. Mhubiri akaniambia utaumwa wewe na utakufa. Maana dada zangu walienda wakauza nyumba yangu ya Mtwapa, nilikuwa na nyumba ya Mtwapa. Wakaenda wakaiuza, akachukua kijana wangu mmoja huyu ambaye ni marehemu sasa. Akauza nyumba yangu, basi nikazidi kusikia uchungu sana. Vitu vyangu vya nyumba, fridge, kuka, ni vingi vitu vyangu vilipotea vingi tu.
Na sasa hivyo kijana bado anakuwa huyu mzungu.
Hey, anakuwa na anaitwa mzungu anakuwa. Mimi ndo najua tu babake ni nani ila simjui.
Na ukihama alikuwa kama miaka mingapi?
Nikihama mwaka 2000, mtu wa 205. Si alikuwa mkubwa maana alikuwa ko darasa la 8 lakini alikuwa haendi shule kumbe. Sasa nilikuwa sijui tangu class 7. Anaenda anashinda na mambo yake mengine. Kumbe hivyo ameingilia madawa ya kulevya. Na kwa sababu nilipojua sikumzaa na yule mume na hana nafasi yake, basi mtoto nilimpenda sana nampenda sana. Hata watu wangu wanasemaga niko na watoto watatu kwa sasa hivi, walikuwa sita, watatu walifariki, niko na watatu. Sasa wanasemaga huyu ndio nampenda sana. Katika maovu yanayofanya mimi nampenda tu, lakini siri yake ni kwamba yeye hana mahali. Hao nimezaa na Mluya, naendaga kwao na wapelekaga. Lakini huyu ataenda wapi?
Na kuna wakati pengine ashai kukuuliza nani babake?
Kabisa. Ashaniketisha akaniambia, mama, hawa wanaendaga kwao, wanaenda kwa baba yao. Mimi babangu yuko wapi, nataka kwenda. Nikamwambia una miaka mingapi?
Have a nice day.
That time akiniuliza alikuwa miaka 10, no, 22, 23 hapo. Kama yani up 25. Nikamwambia ni sawa, baba yako kwa kweli simjui. Mimi nilikupata tu kibahati. Baba yako simjui. Ni kwa sababu nilikuwa na relationship, a very temporary relationship. Na katika hali hiyo sitaki kukudanganya. Nataka uniambie una miaka mingapi? Hapana. Hujawahi kulala na mwanamke? Nimelala naye. Si ulikuwa Nairobi? Eh. Kaniambia hata mwanamke akampa namba akanipigia, ndio. Kaniambia na mimba, eh, nilikwambiaje? Mpe namba yangu aje Voi. Nje niishi naye hapa. Azae mtoto, akifika kumwachia maziwa aende zake. Na mwingine kwa Bamburi. Wasema mfanana na wewe. Hawa watoto sasa hivi unawalea? Wanakujua? Ah ah. Basi it happened to me. Sasa pia umerithi hiyo shida. Mimi nimekuzaa kwa kweli sijui babako.
Alichukulia alikubali?
Alikubali, ilibidi akubali maana huo ndio ukweli. Lakini dada zangu ambao ni marehemu walimwambia babako ni mzungu, wadanganywa na mamako, ana pesa nyingi kwa bank. Anakuficha. Hata hivi sasa hivi anaamini nina pesa tu, namficha. Maana babake ni mzungu.
Na sasa challenges zako za huyu kijana zilianza wapi?
Mimi kwa kuishi muda mrefu Mombasa, mama wenzangu na kanisa nilikuwa naenda, lakini nilikuwa sijaokoka kama mshirika tu. Kanaenda. Sasa mama anamuona vile anakutumia, maana anakuwa anajidunga sindano. Alafu anakuwa useless. Wakimuona nafikira ni mgonjwa, wananitafuta. Naambia mimi sijajua Ernest kama ana ugonjwa wote. Kumbe vile ni dawa. Anajidunga sindano hivyo na hivyo. Sasa nikabidi mpaka nikaenda, ndio nikafuata marafiki. Ndio akaniambia huyu mama kumbe humjui, anatumia madawa ya kulevya tena mabaya sana. Anatumia sijui ile sindano inaitwa nini ile. Haya. Nikimuuliza na niambia sasa unataka nifanye nini? Anafanya akaingia matatu, Bamburi Sound, Bamburi Likoni. Lakini watu wenye magari wakamwachisha kwa sababu muda mwingi ni mtu wa kulaji madawa ya kulevya. Sasa akawa hakuna mtu anasikizana naye. Basi ikawa ni mtu wa kupakia pakia zile mtopanga pale Bamburi hivyo. Ndio maeneo ameishi miaka yake na madawa yake mpaka hivyo. Nikija kujua mtoto ameharibika kiasi ya kwamba unrepairable, hawezi asikii mtu. Sasa akikosa pesa, kama huna humpi pesa ataiba kitu cha nyumbani tu, atakipea kile cha thamani. Kitu alifanya, nilimwambia sasa simu yangu hii, asema simu yako siwezi kukuchukulia, naweza kuchukua wakati wote. Lakini siwezi kukuchukulia maana wewe ndio unaniokoaga nayo nikifanya mambo. Lakini akiona ukiwa mkaribisha kwako aweza kukuibia na usijue. Simu tu haibi chochote. Lakini kwangu anaiba vitu vyovyote vipya. Basi kufikia mwaka jana akaletwa na wenzake ni mgonjwa, kwa neema ya Mungu nikamsaidia akapona. Sasa hapo kufika Januari ataka kurudi Mombasa, pesa sina na yeye hana. Akaanza vita.
Akaanza vita. Basi ameendelea na hivyo vita mpaka akaiba vitu nyumbani. Dadake alikuwa amefungua kibanda vitu vipya.
Hapa Mwakingali tu.
Alikuwa amefungua kibanda hapa town. Lakini sasa vile kwa sababu ya license na nini, watu wanakuja wanataka kuonga honga, yeye hapendi mambo hayo. Ikabidi akapata kibarua Mombasa, akaenda akakifunga. Akanipigia simu kwamba vitu nipeleke nyumbani, vipya tu na magunia. Peleka vitu nyumbani, kumbe vile anaiba, akaenda akiuza. Nikijajua gunia la 90 kilos limefika karibu laisha nguo mpya na viatu. Basi sasa pale nilipomkataza ndo sasa akaanza sasa mambo. Hataki kuona mimi naishi na wajukuu wangu wa huyu mtoto wa kike. Ndo akaanza kuwatishia. Nyinyi mwafikiri hapa ni kwenu hapa? Hii nyumba nitaiuza na nyinyi nitawamaliza. Sasa nilikuwa nimelala, nikainuka. Nikamwangalia. Lakini kidogo si yeye sasa. Ameshatumia hizo vitu. Na kama ametumia vitu hivyo akiongea mimi nanyamaza, maana nikimjibu he can do anything. Ikafika hiyo siku hasa mimi mwenyewe nikaenda polisi. Alilala, alikuja usiku akaniambia, wewe hujui nakupangia nini wewe. Wewe mama wewe.
Na akikueleza hayo yote huwa unaenda unaripoti?
Nimeripoti hii ya mwisho sasa. Hii ambayo imemfanya akawa ndani. Ndio mimi mwenyewe nilienda polisi. Maana alinitishia akaniambia ataniua na hiyo nyumba yangu naringa nayo nyumba zangu na huyu malaya wangu ambaye ndo ananilisha nita nani atanimaliza na nyumba ataiuza, hakuna mtu atakaa hapo.
Huyu malaya ni nani sasa?
Mtoto wangu wa kike ambapo ni dada yake, ambapo the only one ambaye amesoma. Sasa hampendi, anasema nampendelea. Na sasa ndo anafanya mimi naishi. Sasa hivi ndo ananiangalia na hawa watoto wake. Na yeye mwenyewe akija nyumbani akula chakula ni huyo dadake. Lakini hampendi. Sasa alipontukana vile asubuhi yake akiamka nikanyamaza tu. Usiku alipoingia chumbani nikafunga hiyo room, nyumba iko hivi. Nikafunga mlango kwa nje. Nikalala na ufunguo ili asitoke. Maana sijui naye ataingizwa usiku. Nikafunga mlango asubuhi saa 11 naja nafungua, na sirudi kulala. Basi akakaa pale akalala. Sasa jiko langu lilikuwa limeanguka, nikaita fundi aje kunitengezea asubuhi. Fundi amekuja akapita hapo, akaanza kupasua pasua mbao. Ndo alisimama akaniambia nipatie shilingi 100. Nikamwambia sina. Patie 500 walai mimi nenda Mombasa, nimechoka na maisha ya hapa. Nikamwambia ni sawa, lakini mimi sina. Hii chai umekunwa ni mpango nimefanya. Wafanye mipango tu. Eh? Na huyu fundi tutamlipa na matako. Ah. Nikamwambia wewe matako.
Sasa ni huyo kijana anakutusi hivyo.
Eh, ndo ananitusi. Nikamuuliza, Ernest, unanitusi mimi? Hivi tumeuza vyote. Si nimekuuliza tu kwa utaratibu. Sasa unanitusi mimi, nikupe pesa? Matako yangu mnayajua. Sasa kitu kikanijia ndani kaniambia, huyu anavyosema hivi, kama atanitusi mimi huko nje sitafanya zaidi. Alipotoka nje ya huo mlango, alisimama pale nje akasema, na mafundi wako, kijana mwingine anafundi na kijana wake na marafiki yake. Anasema, mimi naenda, wallahi nitarudi hapa. Nikirudi tu na kumaliza. Labda unimalize mimi kwanza ama mimi nitakumaliza. Nilisikia uchungu sana.
Na ni lini wakati huu?
Ilikuwa ni tarehe, ni mwezi wa 5, maana alitoka tarehe 28 Mei ndo alitoka, alimaliza, no, it was earlier, maana alifungwa miezi 6 mwaka huu.
Mwaka huu ama?
So alitoka 28th of May, hiyo nyuma ametoka Manyani sasa. Sasa hiyo miezi 6, sasa ilikuwa ni mapema mwaka huu. Ndo hapa akachukuliwa, akafungwa miezi 6. Sasa hilo alifungiwa, aliiba simu hapa ndo akafungwa. Akitoka tu tena huu mwezi wa 5 huu mwisho, ndo tayari anaanza vituko tena, anataka pesa. Sasa tunaingia mwezi wa 6 huu. Ndo anaenda kunikera na mambo na kuuza vitu na nini. Sasa huu mwezi wa 6 alipofanya hivyo kuniambia atanimaliza tarehe 26 na 7, mimi nikashuka polisi hapa. Nikaeleza polisi, nikapata mama moja aitwa Judith wa crime. Kaniambia mama, mtafute, ukimwona nipigie simu. Kweli nikamtafuta kote, kaja mpata Maweni, nikampigia simu akaja akamshika. Mimi nilimwambia mimi kama mama ndo nitakurekebisha. Hakuna mtu yeyote anaweza kuketisha kurekebisha, lakini mimi nitakurekebisha. Kaniambia na wewe nitakumaliza kabla ufanye hivyo. Hata aliposhikwa na polisi pale. Sasa mimi nilikuwa nimejificha hivi nikawaonyesha ili asije akakimbia. Yule mama kaja na gari karegesha reverse akachukuliwa. Sasa gari inapita, mama kaniambia, mama ingia kwa gari twende. Nikamwambia ah, nendeni naja na mguu. Aliponiona, kumbe ni wewe, wallahi ngoja nitatoka tu nitakumaliza. Basi
Mwaka huu tu amekwambia hivyo.
28th of June this year.
This year.
Na ndio alipelekwa polisi, tukapelekwa Manyani quarantine wiki 2, ndo amerudi akaletwa hapa tarehe 5 juzi, ndo sasa yuko remand hapa ya Voi, prison ya Voi. Sasa katika hali hiyo ndo nikafikiria Nikasema mimi ni kweli Mungu amenipa umri. Pili, mwana huyu amepigwa, akipigwa, akifungwa, lakini harekebishiki. Akimaliza kifungo tu arudi tu mtaani. Hii hali na watu nimeona vijana wakipelekwa rehab wakirekebishika, wakisaidika. Nikajaribu kutafuta msaada huo, nikaenda kwa MCA Omari, nimeenda tu kwingi tu, lakini sikupata msaada. Naambiwa watu hawana pesa, na kijana tayari amekuwa mkubwa, ni mtu wa kuwa na familia yake, lakini anatakikana akae, aende na maombi yangu, aende rehab. Akienda rehab, akipata counseling na kufanyiwa zile matibabu, atapona na atajisaidia mwenyewe na atakuwa mzuri kwa nchi yake.
Na wakati huo wote ulisema ako na mwanamke kule Mombasa, Mtwapa, na ako na mwingine Nairobi, bado wanaendelea nao?
No. Hiyo ilikuwa relationship, walikuwa wanatembea, waliachana kitambo. Aliniambia mtoto wa huko, hata mama kawa ananipigia simu mwisho akanyamaza. Huyu Bamburi pia kawa anawasiliana na mimi mwisho alinyamaza. Lakini watoto si wakubwa sasa. Maana ni mwaka wa 203, 204.
Huyu kijana anafanya ujute lolote maishani?
Sikujuta as such. Kujuta kwani nilimzaa? Hapana, sijajuta. Nasikia vibaya sana nikimwona akiteseka. Hiyo tu. Naomba tu Mungu anisaidie aende rehab, asaidike. Ni ombi langu. Naomba tu msaada, Mungu anisaidie. Ningekuwa na uwezo ningempeleka bila kusema. Lakini sasa hivi sina uwezo, sina pesa, sina uwezo wa aina yote kabisa.
Kuna wakati ulikuwa umeniambia kwamba yeye unataka asaidike kabla hajakuwa. Bado unafikiria akitoka anaweza kuwa amebadilika?
Akitoka rehab sidhani. Maana nimeongea na watu wa rehab, kama kuna hii inaitwa Omar Project Malindi. Amekuwa very close na mimi, ananiambia mama, nimekupenda sana, huyu mtoto mlete. Ni 15,000 kuingia, hizo zingine za kulipaga pole pole, lakini sina hata shilingi moja mimi mwenyewe. Naongea naye ananipigia, mama umefika wapi, lakini sina pesa. Lakini kiukweli akienda rehab na apate zile dawa za kudetoxify na apate counseling, akijikubali atakuwa kijana muhimu sana, wa maana sana.
Yeye ako na mawazo hayo ama wewe ndio unafikiria kwamba anaweza badilika akienda rehab? Yeye ashai kukuaminisha kwamba angependa kuwa kwa rehab?
Yeye hapo mwanzo kwanza mambo ya rehab anasema watu kule kama ile rehab iko Mtopanga, wajua watu pelekewa pale pale hizo dawa. Akasema mimi rehab siwezi kwenda. Lakini rehab hizi kama kwa mfano kama mweza ingine bwana mwingine aliniambia iko hapo Masaini, ingine iko sijui Nairobi. Sasa tunaongea nayo kwa simu lakini siwajui. So na ingine bora uwe na pesa, rehab ziko. Sasa juzi tu sasa kwa kisa hichi ndo akaniambia, hata nikamwambia aseme kotini yeye mwenyewe. Akaambia na askari hapa kotini unahukumiwa kifungo mambo ya rehab, ni nyinyi mjipange kama mnataka kwenda rehab, mpange utolewe kesi through probation.
Yeah.
Sasa mwenda rehab ni probation officer, mmemhakikishia rehab, pesa za rehab mko nazo, anatoa kesi, mnapelekwa.
Anatoa.
So hata jana nilikuwa na probation officer, aliniita akitaka kujua kwamba nimefika wapi na pesa ili aweze kuingilia kati kijana aende rehab. Amekubali, moyo wake umeridhika, atakwenda rehab.
Na umeongea na viongozi hapa kule Mombasa na marafiki zako, kuna bidii yote umefanya kama hiyo kutafuta?
Nimeenda hata kwa nani huyu, kwa mbunge, nimeenda ofisini. Kuna bwana pale akaniambia niandike jina langu, huwezi kumuona mbunge hivi hivi maana ana majukumu mengi. Sijawahi itwa. Nimeenda kwa mheshimiwa huyu MCA wetu, yuko busy.
Ni nani huyo?
MCA wetu wa Mbololo na ni Mwambi. Yeye huwezi kumuona, yuko busy. Mtu niliyemwona ni Omar. Omar nilimwona akaniambia ni sawa. Akataka ku rehab hii hapa hii, lakini sikusaidika. Watu wa siasa wanasaidia labda ukifa pesa ya mchango maiti, lakini kukusaidia maybe ni bahati yangu mbaya, sijui. Ila tu sikupata msaada. Ndio nimeonelea nichukue hii nafasi ya kuomba tu. Mwenyezi Mungu ni mkuu na njia za Mungu ni nyingi. Kama atapata msaada wote, huyu mtoto aende rehab ili awe wa manufaa kwake mwenyewe na mimi na nchi yake kwa jumla. Sijafanya kosa ila kule kuvunja nyumba yangu ni ndugu yangu mume wangu aliniforce. Kwa sababu alianza yeye, mimi nikamaliza. Lakini nadhani sasa katika hali hiyo aliyeumia ni mimi. Yeye alikuja oa mwanamke wa kwao wa Kibara Mluya, lakini hawakuzaa. Sasa watoto wale niko nao ni wale wale. Hata amefariki juzi tukaenda tukamzika, tukarudi.
Na sasa hivi unafanya biashara gani ama unajishughulisha na nini?
Nimekuwa na biashara ya kupika mahamri na viazi. Lakini sasa hivi kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu siwezi, miguu ilikataa.
Maana nilikuwa nateremsha nauza hapa town. Hapa kotini na municipal. Lakini sina kitu nafanya kwa sasa. Niko tu nyumbani. Sifanyi kitu kwa sababu nimeshindwa na miguu. Nikitembea sana miguu ya umma hata siwezi kulala. Naona. So kitu nitakachosema, nahitaji msaada. Naomba kama kutakuwa na mtu yote ambaye ataguswa, anisaidie mwana huyu aende rehab, apone. Akipona, labda Mungu namjalie huyu ametoa pesa, tutakuja tutaonana, tutasaidiana. Ila tu jambo ningeshauri kina mama na vijana, ujana unasumbua sana. Wakati huo nikifanya haya yote nilikuwa sina hofu ya Mungu na nilikuwa sijui kama kuna madhara. Laiti ningelikuwa nimekumbuka hilo, nisingefika hapa leo. Lakini nimefika hivi kwa sababu sikuwa na hofu ya Mungu. Nilifanya kila kitu kile kilichokuwa mbele yangu kwa kutozingatia. Sasa kina mama tuitahadhari, especially wale ambao tuna watoto. Watoto wengi wametumia sana mihadarati, wameharibika. Wasichana ama wamama umri mdogo, dawa ya mume si kutembea nje ndio iwe tit for tat. Hiyo ni ugonjwa mkubwa sana. Naongea through experience, unafanya hivyo kwa hasara yako mwenyewe. Maana utazaa mtoto mpumbavu ambaye hatakufaa na utaishi na shida na ulimwengu vile unakwenda. So ombi langu kwa kina mama, tuwe waangalifu sana kwa watoto wetu na wamama umri mdogo, wasichana, hata wavulana. Tuzingatie kile tunachofanya, maana kuna hasara kubwa sana mbele, tutakuja jutia. Yetu unajua yakishamwagika hayazoleki. Nilishaharibu, CV niliharibu kabisa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu tu kwa kuwa hai. Yale watu wamenijaji nayo kuyafuta mimi siwezi, kwa sababu hizo ni haki zao, ni maoni yao. Na huwezi kubadilisha mtu. Ila tu zingatie kile unafanya, step ambazo unakanyaga kwa sasa. Mara sasa hivi namshukuru Mungu, amenitetea, amenilinda. Marafiki zangu wengi wamekufa na ukimwi, lakini mimi niko hai kwa sababu nimemjua Yesu, nimemjua Mungu. Mungu amenitetea sana, niko hai na natembea, na Mungu amenipa nguvu, amenipa umri. Najivunia sana kumjua huyu Mungu. Mungu ndo amenitetea, ndo amenilinda kwa ukweli. Siwezi kulipa gharama, maana naweza maliza mwaka sijaenda hospitali. Hiyo ni neema tu, ni Mungu. Ila tu sasa njia ya kufanya kama kazi nitafute pesa, hizo nguvu ndio hakuna. Sasa hatukupatana kwa lolote, tukafumkana na babake. Anasema anataka, lakini ameshikana na wanawake wengine, ikawa hakuna msaada wote. Wakati tukiachana na bwanangu, akiniacha Mombasa, mimi nimesema sitoki. Aliondoka, mtoto huyu alikuwa klasi, sijui klasi, alikuwa kabisa sijui ni 3 4 hapo. Lakini sasa mimi kwa sababu ya maisha niliyokuwa nayo, nami nilikuwa nyumbani, hapo nyumbani kwangu, nimeweka kila kitu, watoto wangu nawapelekea chakula. Jioni ikifika saa 1:30 before ama around 8, kuna mtu anakuja kunifuata na gari. Na haji nyumbani, lakini anasema barabarani, sitaki kuleta aibu hapo nyumbani. Nachukua na gari tunaenda dinner Mombasa Beach, Nyali Beach, mahali popote tu. Sijawahi kunywa pombe, lakini ni mlevi wa wanaume. Hiyo ndio kweli. Sasa ikawa mimi nachukuliwa hivyo naenda, alafu naregea hivyo. Na nashukuru Mungu kwa hai kwa sababu wenzangu ambapo tulikuwa nao karibu wote walikufa na ukimwi.
Na huo muda wote ulikuwa unachukuliwa na wanaume ni kama muda gani?
Ni muda mrefu tu nimekaa Mombasa. Muda mrefu tu ambapo si ni hali ya ujana. Ukiwa kijana damu inatembea na umeshakosea hesabu kule nyuma, una mume ambaye amekutesa. Sasa hutaona ati mume ana sasa hivi umthamini. Wewe unaona tu pesa. Kama anakusaidia maslahi yako basi. Basi hivyo tu. Sasa hiyo ndio njia moja mbaya ya kina mama. Sasa utakuwa hujali nyumbani kwako. Watoto waletea kila kitu. Lakini vile wanavyo teseka hutajua. Maana vile mtoto wangu aliingia drugs sikujua. Nimekuja kujua when it is too late na siwezi kumtoa, siwezi kumsaidia. Ambapo sasa nimekuja kujua sasa analala kwa street. Halali nyumbani mwa mtu. Nikalia sana. Na ni maumivu kwa mzazi kwa sababu ya kutoangalia kutoka mwanzo. So wazazi wenzangu, tuwe waangalifu kwa watoto wetu. Mtoto anaharibika ukiwa huko, lakini kwa sababu huna msimamo, huzingatii lolote. Wewe wafika waona chakula nini, unatoka. Ama unakuja saa zile unakuja. Kuya shetani naye anakunyemelea hapo hapo. So watoto wanaharibika. Huyu mtoto hangefika kiwango hichi kama ningelikuwa nimezingatia. Angekuwa mtoto mzuri tu, lakini nilichelewa kujua, na sasa hivi nalia machozi mimi, maana kila kikaa hulia mimi. Nalia sana. Natamani kama naweza kumbadilisha. Maana mimi kama si Mungu singekuwa hai. Lakini sasa ni vigumu Kwa sababu nishaharibu, najaribu kurekebisha na wengi hawaamini, lakini sasa usipoamini ni jukumu lako, maana hata ukanihukumu ni sawa, maoni yako. Lakini mimi nashukuru Mungu amenilinda, ameniepusha na ukimwi. Nikaja nikawa peer educator hapa, tukawa tunapima kwanza upimo wewe kwanza kama uko HIV positive, tukawa tukipima watu through Afya 2 Cost. Nashukuru Mungu sana. Hizo vibarua barua wakati huo sasa kuanzia mwaka 2003 na 4 kajiingiza katika hali ya CBOs. Nikashukuru Mungu ndio zimesustain mpaka leo. Lakini kuanzia mwaka jana kufikia hivi nimegroundiwa, sina kipato chochote na sina mtu ananipatia kipato. Ndio nimeona vile mwanangu bado yu hai na bado ana nguvu na bado Mungu akimjalia na amekubali kwenda rehab. Lakini sasa sina pesa. Na ile amenitishia mimi kunimaliza. Kiukweli twasoma kwenye news mara kwa mara, wazazi wameoa na watoto. Mtu anaua babake anamtia kwenye sewage. It is happening. Nikaona hapana. Wacha nitoke nitafute msaada. Mimi kwa sababu niko hai na nina nguvu, kama ningekuwa na pesa, niwe na biashara nafanya pale kwangu nyumbani. Nimetamani niwe na capital, ninunue kama kitu ya kuweza kufanya pale pale kwangu biashara hapo hapo nyumbani. Naweza kufanya. Maana sasa ukiwa hai na unakula, lazima ufanye kitu.
Kila kitu nitakuonyesha.
Isitoke vibaya.
Haiwezi toka vibaya.
Vizuri.